Mwezi huu kuanzia leo tarehe 1 utakuwa mwenyeji wa mkutano wa SADC unaokwenda kujumuisha nchi 16 ikiwemo na Tanzania, na mkutano huo utafanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni fursa ya kipekee na ya kihistoria ambayo hata mimi sijawahi kubahatika kuwaona marais zaidi ya 15 wanakuja kwenye mji mmoja. Ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara, ni fursa kubwa sana kwa Watanzania, lakini ni dalili njema ya kwamba amani na utulivu na mshikamano wa taifa letu ndio chanzo cha kuwaleta wageni wa kila namna katika nchi yetu. Ni matumaini yangu Mheshimiwa Rais ya kwamba ugeni huu utaongeza chachu ya maendeleo na hatimaye taifa letu kufika kwenye ndoto na kwenda zaidi ya kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakifikiria na kukiona. Tunaendelea kujipanga na usafi. Tunatamani kama jinsi ambavyo wewe ulivyo msafi na kama airport yetu inavyozidi kung'aa na kuwa safi, basi na mitaa yetu yote ya Dar es Salaam kuendelea kuwa misafi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wamekubali wote kuwa wasafi, kwa sababu maendeleo ni pamoja na usafi wa mwili. Kwa nayo matumaini makubwa ya kwamba barabara zetu, mitaa yetu, nyumba zetu na maeneo yetu yote yataendelea kuwa masafi kama ambavyo mioyo ya Watanzania ikiwa imebaki kuwa safi. Mheshimiwa Rais, asante na tukukaribisha tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.